Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumeamua tu kusogezea exclusive interview na baba yetu wa kiroho, baba yetu wa kiimani, Mchungaji Hananja. Hii ni baada ya kurudi kutokea Marekani. Mimi nikaona hebu tumtafute, tupige naye story kuhusiana na safari yake huko, lakini pia kuna jambo ambalo linatokea upande wa pili kwa wenzetu nchini Kenya, pengine yeye kwa mtazamo wake, lakini pia ndani ya Biblia kuna lipi ambalo liliwahi kuzungumzwa kutokana na kile tunachokiona Kenya sasa hivi kinatokea, na maanisha yale maandamano ambayo yanapelekea watu wengine kupoteza uhai huko nyuma. Kwenye historia ama kwenye Biblia ilishawahi kuandikwa, labda ilishawahi kutokea maandamano ya aina kama hiyo, lakini pia watu walishawahi kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu ya kutafuta kitu fulani. Niko na mzee wangu hapa, tuifahamu kidogo safari yake kutokea hapa mpaka nchini Uingereza ilikuwaje, lakini pia ni safari, ilikuwa safari ya aina gani, na sababu kubwa ambayo ilimpeleka huko nchini Uingereza ilikuwa ni nini? Mimi naitwa Lane na hii Mbengo TV. Kaa nami. Habari yako baba?
Nzuri sana.
Pole na safari.
Asante sana.
Pengine tufahamu kidogo safari ilikuwaje?
Safari nzuri. Mimi nilitoka hapa Tanzania nikaenda Amerika. Marekani, baadaye nilitoka Marekani nikaenda UK, Uingereza. Na neema ya Mungu nilionana na balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Mtu mmoja safi sana mwenye kushawishi au kueleza fursa nyingi ambazo wa vijana wa Kitanzania wanaweza wakapata kule Uingereza. Nilienda ofisini kwake, lakini pia nilienda nyumbani kwake. Kwa hiyo niliona nimepata safari ya faida pamoja na kile ambacho kimenipeleka Uingereza kama kuhubiri Injili, lakini pia nilipata maelekezo bora na muhimu sana kwa ajili ya fursa za vijana wetu, fursa za watu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, fursa ambazo zipo kule Uingereza. Kwa hiyo nikatoka tena Uingereza nikarudi tena Amerika. Baadaye kutoka Amerika nikarudi nyumbani Tanzania.
Pengine sababu kubwa ambayo ilimsababisha Mchungaji Hananja kutoka Tanzania kwenda Marekani ilikuwa ni nini?
Mimi bwana sina kazi nyingine kwa sasa ndugu mtangazaji. Kazi yangu ni Injili tu. Hii hii ambayo naieleza ndio ilifanya watu wanijue. Wengine wanasema huyu bwana anaeleza Injili kama mzaha, kama komedi. Mzaha ni kule ambako kuendelea kutenda uovu lakini bado mmo kanisani, ndio mzaha. Kuanzia mavazi watu wanayovaa ni mizaha tu. Ile ndio mizaha kwenye Zaburi ya kwanza, ili mtu asikwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Yale mambo ambayo yanaendelea leo kwenye makanisa, mizaha mitupu ujue. Matusi, mara mtu amefanya hivi, mahubiri ya ovyo ovyo, mizaha mitupu kabisa ujue. Hiyo ndio mizaha. Lakini hii kwamba mnafurahishana, maisha haya ni furaha, popote mnapokutana ni furaha. Hii mambo ya hasira hasira, kujifanya serious ni mambo ya kijinga. Tunahitaji kufurahiana, kushangiliana, kutiana moyo. Kwa hiyo injili hii ndio inanipeleka Uingereza na mambo mengine, mazungumzo na watu mbalimbali. Sio kila wakati niko kanisani, natoa ushauri kwa watu mbalimbali. Hata juzi nilikuwa NCCF, wameniita kuzungumza na wanaokaribia kustaafu. Lakini pia tarehe 26 kuna mahali naenda kuzungumza na madaktari na manesi. Mimi sijui hata sindano, sijui hata kidonge kimoja. Akiwa ananiita kwenda kuzungumza nao. Na wakati mwingine najiuliza mnaniita kwa ajili ya nini? Wanasema hayo maneno yako yanatia moyo kwa safari ya maisha. Watu wanaweza kufurahi, watu wakachangamka, lakini huku wakisikiliza habari njema katika hali ya furaha. Maana Mungu wetu ni Mungu wa furaha, sio Mungu wa hasira. Mungu angekuwa hasira, yuko serious kama wanavyotaka wanadamu, asingepona mtu na tusingekuwepo hapa duniani leo. Kwa hiyo tuzungumze kwa kufurahiana. Hatuna ugomvi duniani. Hata mke na mume ana ugomvi, hata watoto na wazazi hakuna ugomvi. Hakuna mtu anaweza kutisha wenzetu, mkali, mchungaji mkali ndio nini? Mkali mbwa tu, wewe unakuwa mkali, wewe una akili. Mkali simba. Mwanadamu unakuwaje mkali? Unapata sifa ya ukali, eti mkali sana huyu. Unajua umechanganyikiwa, una changamoto ya afya ya akili. Ukali ndio nini? Hakuna mtu ambaye hana hasira duniani, ila watu kwa ajili ya ungwana na ustaarabu wanaona hakuna faida, ni ujinga huyu. Sisi ni waungwana, sisi tuna kitu kinaitwa utu. Wanyama ndio wanafokeana, wanatafunana, wanauana, sisi tuna utu. Usisifiwe ukali, huo ni ujinga wakati mwingine kwamba huyu mzee, bosi mkali sana huyu. Ndio nini sasa? Kiongozi mkali, tunatakiwa watu makini, sio wakali. Uwe makini kusimamia kazi. Uwe makini mzazi kusimamia watoto, sio mkali. Mkali ndio nini? Mkali ni kuchanganyikiwa ujue. Mkali umewekwa pilipili, mkali umewekwa nini? Au umewekwa gongo, mkali. Kwa hiyo watu wanapenda mtu mkali mkali tu, Mhubiri mkali mkali, baba mkali mkali, ovyo ovyo tu. Mume mkali mkali, yani ndio sifa hiyo. Mwalimu mkali mkali anachapa chapa ovyo, wale ndio hawaelewi. Ukinifanyia ukali, unifanye kuwa na adabu na kuogopa ndani ya chuki. Na kuwa na hofu lakini sio ya adabu. Natengeneza chuki ndani yako. Kwa hiyo ni vizuri haya maneno yangu haya ndio yananialika maeneo mbalimbali na naishi kwa haya mazungumzo yangu. Hakuna mtu ambaye Mungu amemnyima kitu. Ameninyima kimo, amenipa maneno mengi. Maneno mengi zaidi ya kimo changu. Yamefika mpaka Marekani, yamefika mpaka Australia. Nilikuwa naelekea Oman, yamefika mpaka China huyu. Haya maneno haya yamezidi kimo. Hakuna mtu ambaye hana kitu kwenye maisha. Kila kitu ulichonacho kwako, hata kimo ulichonacho kina kazi yake. Bahati mbaya vijana wengi hawajui kazi hata la umbile ambalo Mungu amempa. Wengine warefu wangekimbia siku moja, wangeingia mashindano ya wazi ya riadha, wangetoka kimaisha. Mungu hakuwapa miili hiyo hivi hivi. Tuliopewa miili mifupi, tuna nini vituko vyetu, tuna mambo yetu, tuna hamasa zetu. Hata unaweza kuandika bonge la bango kubwa International MC na mwenyewe mfupi hivi. Wewe unacheza pale kwenye kumbi hizo watu wanafurahi kabisa. Kwa hiyo hivi hivi nilivyo, kimo kidogo lakini maneno marefu kuliko kimo. Na watu wananiita huko, watu ambao wale wale wanaonekana wana maana ndio hao wanawafuata. Wenye maana wabaki huko. Kama watu wote mpaka nje wana maana wananialika, basi sasa itakuwa balaa lingine. Yaani wewe ulio hapa upo Kimbiji ujione una maana kuliko mtu aliye Marekani huyu. Hiyo hatari kubwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wanaenda kwa ajili ya injili tu. Injili na ushauri. Wakati nazungumza na watu wa imani tofauti. Kansas mimi nimeitwa na mtu wa imani nyingine. Muislamu kabisa kijana ameniita na ameweka hoteli ya gharama. Tumezungumza kama mzazi wake. Kabisa sikuenda kule Kansas kwa ajili ya injili mwaka huu. Nilienda kwa mtu wa imani nyingine kabisa, amenifurahia. Sema mzee njoo tuzungumze. Akaniweka hoteli ya gharama. Kama huku ingekuwa ni milioni 1 na zaidi kwa siku. Lakini nikalala pale, nimepewa chakula kila na tiketi ya ndege na mke wangu. Kansas City. Nimekaa. Kwa hiyo watu wanakubali huduma wanayofanya mpendwa. Sina kazi nyingine, sitengenezi nondo wala tofali. Mimi Tanzania kiwanda changu mdomo. Basi.
Pengine maisha ya Tanzania na ya huko ambapo ulipoenda yapoje labda?
Wameanza wenzetu wale kufanya maendeleo miaka mingi. Wengine wamepata uhuru ukombozi miaka mingi, miaka 200 na zaidi. Walikwenda kwenye mchakato wa maendeleo muda mrefu. Maana maendeleo ni mchakato. Hata mtu unapozaliwa maendeleo yako ni mchakato, sio jambo la siku moja. Ndio maana wakati mwingine kwenye milango ya kanisa tunawadanganya, leo hii utapata kila kitu, uongo tu, mchakato. Maana kila kitu tunachoanzisha ni kama kuzaliwa. Kuzaliwa ni mchakato mpaka ufikie utu uzima. Huwezi ukazaliwa ukakimbia siku ile ile. Atakimbia nesi na yeye, na hata aliyejifungua atakimbia. Kila mtu anakimbia. Yaani katoto kamezaliwa kanakimbia. Kila mtu anakimbia. Na hawezi kujua anakimbia wapi na anakimbilia nini. Kwa hiyo ni mchakato. Maendeleo ni safari ndefu. Hasa ni maendeleo ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mchakato wa muda mrefu. Sio jambo rahisi kwa mtu mmoja mmoja binafsi, kwa nchi na hata kwa taifa. Unahitaji safari ya mchakato. Kwa familia ni mchakato. Wenzetu wameanza muda mrefu, wana maendeleo makubwa sana. Ni safari ndefu. Lakini safari inahitaji uaminifu. Wale walio serikalini kuwa waaminifu. Tutumie wote kitu kinachopatikana kwa faida ya nchi, sio kwa faida ya mtu. Binafsi ukiingia basi nchi zetu mara nyingi maendeleo ngumu. Kuna nchi ambazo za Mashariki ya Kati huko wapi tulikuwa pamoja miaka nyuma. Wenzetu walipoamua kujikana wakatengeneza kila kitu katika uaminifu kwa ajili ya watu wote, wamefika mbali. Nchi zetu wakati mwingine uaminifu. Yesu alizungumza kwenye Mathayo sura ya 25 ile na 24, alizungumza mtu mmoja alitoa talanta. Mwingine alitoa mpa 5 akazalisha 5, mwingine alimpa 2 akazalisha 2, na mwingine alipewa 1 akaifukia. Ndio hakuna kitu, na mpaka akatupwa kwenye shimo. Kwa hiyo uaminifu muhimu sana, uaminifu kwa ajili ya maendeleo, uaminifu. Hata mwenyewe binafsi ili uendelee uwe mwaminifu kwa kile ulichonacho, hata fedha ulionayo uwe mwaminifu. Uaminifu, juhudi. Wenzetu wana juhudi sana kwenye kazi. Na kama ufanyi kazi hakuna mtu anayekupa hata senti 5. Sio huko unaweza kuamka asubuhi ukatuma jumbe, naomba 500, naomba 10,000. Kutwa nzima jumbe zinaingia kwenye simu, leo watu wanataka msaada. Ule hakuna hiyo, nakomaa mwenyewe. Na wengi kwa mfano wa Marekani hawatembei na hela. Wanatembea na kadi. Sasa kadi atakupa kadi. Unamaliza kula anachomeka kadi. Petrol station anachomeka kadi. Yaani kila kitu anachomeka kadi. Kama ameingia kwenye mfumo wa serikali, Anatambulika. Mara nyingi hawana mahela mfukoni, kadi. Kadi ndio inafanya kazi. Sasa atakupa kadi. Kwa hiyo lazima kila mtu anakomaa mwenyewe, anajitahidi mwenyewe. Ni maisha ya madeni wakati mwingine. Nyumba unadaiwa, kila kitu unadaiwa, mapambano, hakuna kupokea pokea simu, hakuna nini, yani ni mapambano. Sio kutwa nzima unaangalia tu na peruzi kwenye simu kutwa. Mimi hata hapa kawaida yangu saa asubuhi mpaka saa 4 nafanya kazi zangu, nalima lima, unaona. Kwa nyumbani kwangu utakula machungwa hapo baadaye. Mazuri kweli.
Yameanza kuota sasa.
Matamu sana sasa hizi na nakuja na lazima nifanye kazi kwanza. Nitoke jasho. Hapo nilipo nimetoka jasho lingi tu. Piga jembe pale, nalima spinach. Kwa hiyo story za kuanzia asubuhi mpaka saa 4 sizitaki. Kuanzia saa 5 kwenda mbele sasa njooni wageni karibuni tupige story. Muda ni mali. Ili uendelee duniani unahitaji spiritual, unahitaji information, unahitaji knowledge, unahitaji power, capital, mtaji. Lakini unahitaji time. Time muhimu sana. Hata ukianzisha kilimo time upo. Ukianzisha kuku upo muda wote pale. Yaani muda wako upo karibu. Maana watu wanasema mbolea muhimu nyingine ni mguu wa mtu shambani. Wakati wote yupo. Usilime kilimo television uko down unaangalia kwenye simu, watakuonyesha shamba la mtu mwingine. Mwenyewe upo kila wakati. Kwa hiyo wenzetu, hiyo maendeleo ni mchakato wa uaminifu na juhudi. Hakuna mafanikio ya maendeleo kutoka mbinguni yashuke kamwe. Mungu amempa mwanadamu akili aendelee.
Hii ni mara yako ya kwanza kusafiri kwenda Marekani?
Hapana, sio mara ya kwanza, nimeshaenda.
Okay.
Sio mara ya kwanza. Sasa ni mwenyeji katika state nyingi, napokelewa na ndugu zangu, marafiki zangu state nyingi tu. Nikifika kule sio moja. Naweza kwenda state 10, naweza kwenda state 8, naenda. Kwa hiyo sasa hivi hata mama yupo huko. Tuna mahali pa kufikia kupo, watu wanatupokea. Sio mara ya kwanza. Hata leo nikiondoka hapa napokelewa kule. Cha msingi tu nimefuata taratibu. Siulizi nitafikia wapi, nitalala wapi. Upo ni wakati na majira ya Mungu. Mungu anafanya hivyo kwenye maisha.
Pengine kwa upande wako ulishawahi kufikiria labda kutoka rasmi Tanzania na kwenda kuishi Marekani?
Mwanzo nilikuwa nakataa.
Kutokana na
Umri wangu tayari ulikuwa umeshaenda, nilikataa sana. Mpaka nilipopewa ushawishi sana na marafiki zangu na familia. Lakini sasa nimeamua kusafiri. Lakini mwanzoni nilikuwa naona inatosha. Nilikataa sana. Sio kwamba ni mtu ambaye nilitamani hata. Mimi hata safari ya Israeli walienda wachungaji Israeli, mimi nilikataa. Siwezi kwenda kuangalia. Hakuna lolote. Nchi ndio ile ile tu. Hamna lolote. Nakwenda Israeli nchi takatifu, hakuna kitu kama hicho. Utakatifu ni wewe, sio nchi. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa una maisha ya utakatifu, sio nchi. Hayo pia mimi nilikataa, sikwenda. Safari ya pamoja sikwenda. Hii ya Marekani pia nilikataa sana. Lakini kuna watu wakanishawishi, ndio njoo utembee, njoo ujifunze, na kweli nimeenda, nimetembea, nimejifunza mengi, nimepata marafiki wengi. Kwa hiyo nashukuru kwa wale ambao walinitia moyo na kunishawishi, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Hakika kama mwenyewe nilikataa kabisa.
ni kipi kilikufanya wewe ukatae sasa usitamani kwenda Marekani?
Mimi naona popote maisha yanawezekana, ujue. Wewe mwenyewe kutengeneza maisha yako tu. Na mpenyo ukiwezekana, mlango ukifunguka, maisha popote yanawezekana. Mungu akifungulia mlango popote. Yaani wakati mwingine watu wanaona kama nchi za nje kama mbinguni, na wanajaribu kukutisha kweli kweli, sio mchezo. Wanakutisha, unaogopa kama unaenda mbinguni. No. Popote Mungu akiamua kufungulia mlango ya maisha anaweza kufungulia. Ila hatukatai kama watu wanatukaribisha, na Mungu akitubariki huko tunamfurahia Mungu. Kwa hiyo mimi wakati nilikuwa naona popote naweza kufanikiwa. Hapa hapa Tanzania nafanikiwa na maisha yataenda. Hatuendi nchi za watu kama tunaenda mbinguni. Tunaenda kama nchi tu. Na wapo watu ambao wanapambana kimaisha kama tunavyopambana huko. Namna gani juhudi yako, na Mungu amefungua mpenyo. Maana safari yetu ya maisha sio haijui mwanadamu. Safari yetu ya maisha haipo Ulaya. Safari yetu ya maisha iko mikononi mwa Mungu. Anaandika Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Anaandika Nabii Isaya sura ile ya 46 mstari wa 10. Lakini yeye ajua, yeye atangazaye mwisho wangu kabla ya mwanzo. Yupo anayetangaza, anajua safari yangu ya maisha. Hakujua siku moja tutaonana. Mungu ametengeneza tuonane, tukutane, tuzungumze. Kwa hiyo safari yangu ya maisha anayo Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu anayepita duniani tutaachana. Hata mke na mume mtaachana. Kila mtu atateremka kituo chake. Mwanadamu anayekutana duniani asinisumbue. Hajui safari yangu ya maisha, hajui nimetokea wapi, ameniona mtu mzima hivi. Hata ajira mtu asinisumbue. Ameniajiri nikiwa mtu mzima. Kwa Wakati mwingine nakataa watu kunisumbua, ujue kwamba unanisumbua kwa lipi hasa? Umeniona nikiwa mtu mzima. Mimi mtu anaweza kunisumbua duniani mtu mmoja tu, mama. Nilikaa kwenye tumbo lake, ndio nyumba yangu ya kwanza, swimming pool iko humo humo, kila kitu kwa mama. Alafu nikamnyonya mama, nimemla maziwa yake ndio chakula changu cha kwanza. Alafu nikapanda gari ya kwanza ya mama, mgongo wake ndio gari ya kwanza. Haiendi petrol station wala haiendi wapi. Nikapanda. Huyo ndio anaweza kunipa tabu, mwanamke, mama. Lakini mtu mwingine hivi? Mtu mwingine wala anisumbui mimi. Tulikutana duniani, tutaachana duniani. Tumekutana kama usafiri wa basi, kila mtu atateremka kituo chake. Sisemi kwamba ni ujeuri, ndio uhalisia kwamba wewe mtu usinisumbue. Yupo Mungu anayejua safari yangu ya maisha. Kwamba hata hapa hapa Tanzania nawezekana nikaendelea na nikasonga hapa hapa. Sio lazima nihangaike kwenda huko, lakini kama fursa imetokea Mungu ashukuriwe. Ndio maana nilikataa wakati ule. Lakini baadaye fursa imetokea, namfurahia Mungu, namtukuza Mungu. Walionialika namshukuru Mungu, wanaotaka niende namshukuru Mungu kwa ajili yao. Siwezi kudharau kwamba wao wamefanya jambo la kunifanya niende. Nimejifunza, nimeona mengi, akili yangu imepata mambo mengi, nimepata marafiki wengi, na maisha yanasonga mbele.
Pengine kuna baadhi ya vijana nao pia watatamani kusafiri kwenda Marekani, kwenda Uingereza kama wewe ulivyoenda. Unawapa ushauri gani vijana wa namna hii? Kwa sababu kuna watu wengine wana ile tabia kwamba unataka kwenda huko hii, watu wanapigana risasi nje nje, lakini ukiacha hilo tu watu wanakuwa homeless kutokana na kutokuwa na sehemu ya kufikia. Usijue kwa sababu tu kwenda Marekani ama Uingereza, kwa sababu kama hauna kazi ya maana kule kupata kazi ni ngumu. Wewe kama mzee, baba yetu ambaye tayari umeshapata nafasi ya kwenda kule, unawashauri nini vijana ambao wana tamaa ya kwenda huko lakini bado hawajawa na ile utayari, ama kutokana na vitisho ama viogopo wanavyovipata kutoka kwa watu wao wa karibu, ndio maana wanashindwa kwenda huko? Unawaambiaje?
Hakuna mahali duniani ambapo hakuna utaratibu. Hata safari ya mbinguni ina utaratibu mpaka ufe. Na watu wanaogopa kufa akiwa nakufa ili waende. Kwa hiyo hata hizo nchi za nje kuna utaratibu wake. Ukifuata utaratibu hakuna shida. Kwa sababu wako watu wanaosema huko unatisha, akiwa wapo watu wameenda kwa utaratibu. Upate mwaliko, upate visa, ukubalike kwenye visa, unaenda kwa nani? Huo ndio utaratibu. Huwezi kwenda ovyo ovyo. Hata safari yako ya kwenda hapa Dar Arusha lazima kuwe na utaratibu, unaenda kwa nani? Huwezi kupanda basi tu ukajiendea ovyo, ndio utakuwa homeless kweli ujue. Na kwanza itawezekana vipi kama hakuna mwaliko? Kuna utaratibu sana, kuna umakini mno. Kama hakuna utaratibu vizuri utaendaje? Hakuna kuzamia huko kama Amerika au Uingereza uzamie meli, hakuna. Kwa hiyo lazima watu waende kwenye utaratibu, uwe na passport, halafu ufuate barua ya mwaliko, au kama utacheza green card, hilo swala lingine utaalikwa pia. Lazima ufuate utaratibu. Taratibu zipo. Kwa hiyo mtu anayekutisha wala usipate shida, asikutishe. Utaratibu kama upo unaenda na unaishi. Kama umeenda kwa utaratibu hakuna kupigwa risasi wala nini. Wewe kule uishi kwa nidhamu. Nchi hizo zinafuata utawala wa sheria, hakuna mchezo. Ishi kwa nidhamu. Ukiishi kwa nidhamu hakuna shida. Kwanza utaonana naye wapi watu? Mara nyingi huonani na watu. Wakupiga nao story sio mgombani, utawapata wapi? Ni mara chache sana kuona watu wanatembea kwa miguu maeneo mengine. Unampata wapi? Kutwa nzima unaweza ukawa peke yako huyu. Hata jirani yako hapo hamsalimiani hata miaka 10. Kila mtu anatoka anaenda kivyake. Ila ukikosea ndio utaitambua serikali inafanya, haina mzaha. Ukikosea hakuna mzaha, hakuna samahani. Ishi kwa nidhamu. Kule nidhamu ni muhimu sana. Usilewe ukaimba, kaimbia nyumbani kwenu peke yako pole pole. Usije ukafungulia mimiziki ovyo ovyo, yani si umepiga mwanamke utaelewa somo. Sheria msumeno. Watu sheria zimetungwa na wanazisimamia. Wenzetu sio kwamba nchi nyingine hizi za Kiafrika hakuna sheria. Sheria zinatungwa sana, lakini wakusimamia sheria. Kuna wakati huko mimi nienda kumsalimia hakimu, nilikuwa na kakesi, yani alikasirika yule hakimu, yani alikasirika sana kwenda kumsalimia kabla ya kesi. Alikasirika sana ujue. Akaniambia maneno magumu sana, najitoa kesi yako mkali. Nikasema kwani wewe sio mwanadamu? Kwani wewe unahitaji kusalimiwa? Yaani wewe umefika imekuwaje hii? Ni nini? Kwa hiyo mtu anafikiria nafuu atokee mtu awasaidie, na wanaona nafuu anaweza kuzungumza nao hata kama hakuna matumaini. Kutoka kwenda kwenye vyombo vya sheria watu wanaona tabu sana huyo. Yaani ukifika pale ni mwoga, watu wanaogopa na vitisho ukali. Unaweza ukasoka ndani wakati wote ule. Yaani hamna raha, mawakili wote wanaogopa. Yaani mambo ya ajabu kabisa huyo. Lakini tunaenda hizo nchi hizo, Utawala wa sheria. Ukiishi ovyo ovyo, sheria msumeno. Na sheria unahukumiwa kwa sheria kweli. Umekosea kweli, unahukumiwa. Lakini kama unaishi vizuri kwa nidhamu, wala huwezi kusikia hivyo vitu vya pigwa pigwa risasi nini. Hivyo kama unajichanganya kwenye makundi makundi ya drug, madawa ya kulevya, unajichanganya kwenye makundi makundi ya ovyo ovyo, ndio utakutana na matatizo hayo. Lakini ukitulia, wala hakuna mtu anayekufuatilia, ukifuata utaratibu wala hujui kama uko wapi, hujui hayo maneno hutayasikia hayo. Wakati mwingine watu wanaeleza tu bila kuwa na taarifa kamili. Ni maelezo tu, na unajua watu wetu mara nyingi wanatoa maelezo hata kama hajui. Ana maelezo mengi. Mimi naona mara nyingi unamuuliza mtu wapi umepotea, nataka kuelekea mahali fulani, anakuelekeza kumbe hajui. Kukwambia sijui hawezi ujue. Mpaka akuelekeze. Mna ndio unapotea zaidi. Na mtu unakutana naye sasa kukwambia sipafahamu, anaona aibu. Anajua kila kitu, ndio maisha yetu. Tunajua kila kitu, daktari tunajua, siasa tunajua, urubani tunajua, kila kitu, mipira tunajua sisi, tunajadili mipira ya Ulaya hujui. Mimi waga nacheka kweli. Wewe unajadili mpira wa Ulaya wewe? Unamjadili Ferguson wewe, unajadili Mourinho wewe. Hey, waga nacheka wewe unajadili. Pale alikosea kidogo Mourinho wewe. Guardiola pale alikosea sana pale. Waga nakaa nafikiri, nasema sisi tunajadili watu wale katika kiwango kile.
Ambacho tupo nacho.
Na kiwango tulicho nacho sisi tunajadili pale amefanya makosa hapa amefanya nini. Sasa basi ni uhuru kila mtu kueleza kile ambacho anastahili kusema, cha msingi havunji sheria. Basi unabaki umenyamaza. Kwa hiyo maelezo mengine haya ni ya ujuaji wa kila kitu. Utapigwa risasi, utafanya nini? Ujuaji wa kila kitu. Hii ni shida, unaenda kwa utaratibu.
Sio kila sehemu unaenda enda.
Utafikaje bila utaratibu? Kuna utaratibu wake, kuna pasipoti, kuna visa, kuna mwaliko, kuna interview utakwenda kufanyiwa, sio hivi hivi. Huwezi kwenda tu pale airport unapanda ndege unaondoka kwenda Amerika au Uingereza, ngumu. Kwanza kama Marekani kufuatia mpaka upate pasipoti sio mchezo, ni upate visa sio mchezo. Kwenye interview unaweza mkaenda watu wengi, akiwa wakaenda wachache, wanakubalika wachache. Kuna utaratibu, hata muonekano wanakuangalia, unavyozungumza, unajua huyu anaweza kurudi au asirudi, unaweza ukanyimwa. Kila kitu umefikia, lakini unaweza kukwambia basi. Wakati mwingine unaweza ukakamatwa pia kule airport unakoteremka, unahojiwa ueleweki, unaweza ukarudishwa kwenu. Kwa hiyo sio rahisi hivyo hivyo kwamba unaenda tu umevamia umezamia, sio rahisi. Kuna utaratibu na mgumu mpaka utekeleze. Ukiutekeleza unaishi kwa amani. Ukiishi kwa nidhamu kule una amani, unaishi kwa amani. Kwa nidhamu.
Ndio maana tunaona watu wengi sana wanashindwa kuingia huko. Bwana, mi nimepata kujifunza vingi, pengine na mimi nikawa ni mmoja kati ya watu ambao siku za karibuni nikawa nimefika huko, kwa sababu najua kuna mashabiki zangu wengi huko na wengi mnatamani nifike, kwa hiyo hivi karibuni nitakuja.